Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba Tanasha aga na aina ya jumbe zake, Zari the Boss Lady aga na aina ya jumbe zake, Hamisa Mobetto aga na aina ya jumbe zake.
Kabisa. Na wengine.
Hawa ni watu ya, na wengine. Hawa ni watu ambao wanapenda sana kuandika. Hamisa, Tanasha, Zari wanapenda sana kuandika jumbe tofauti tofauti ambazo nadhani kila siku aga tunakuletea. So Zari utamkuta anazungumzia pesa, anazungumzia pesa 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 pesa, find money, nini money, nini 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 money, unajua zile Hamisa Mobetto utamkuta anazungumzia sana mapenzi au utamkuta anazungumzia sana issue ya kuwajibu wale mashabiki ambao kwa namna moja au nyingine wanamchukia, wanamwongea vibaya, wanamsema kwa maneno machafu.
Okay. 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 Wanamchukia, wanamwongea vibaya.
Oh, Hamisa sijui kaenda Uturuki kufuata mwanaume. Kuna wengine jana tulipoposti ile habari ya Hamisa kwamba amefika Lagos Nigeria, watu wakasema kwamba semeni na huko amefuata mwanaume.
Yupo Lagos. Okay.
Nasema jamaa.
Kwa maana yake hiyo ni timu Hamisa.
Jamaa Hamisa hao
Nyinyi si mshazoea kusema kwamba amefuata mwanaume.
semeni na huko amefuata mwanaume.
Semeni sana huko kwamba kafuata nini?
Jamani, lakini sisi tunakuwa tunaongea kutokana na watu.
Na watu wanavyoongea, watu wanasema nini, sisi tunaongea.
Sisi tunawaletea tu taarifa jamani.
Lakini sio kwamba anakuwa amefuata kweli mwanaume au kafuata nini kule. Unakuta labda kwa mfano kaenda Uturuki, watu tusema kwamba kwa sababu kule wanasema kwamba nguo bei ndogo, bei che, huenda kafuata mzigo kwa ajili ya Krismasi. Lagos
Lakini huenda pia kafuata mwanaume.
huenda pia kaenda kwa mshikaji wake kwa sababu si yupo single, ni mdada ambaye tunajua sasa hana mwanaume. Lagos
Japokuwa yeye anasema yupo kwenye mahusiano.
Lagos kule Nigeria inaweza kawa labda kaenda kwenye issue ya project zake za muziki, kwa sababu watangazia kwamba atakuwa na EP ndani ya EP yake inatoka mwezi huu.
Okay.
Umeona?
Kweli.
Tukagesi vitu kama vile. Ndio hivyo. Sasa Tanasha naye kaja na ujumbe wake bana.
Tanasha bwana kaja na ujumbe na anasema kwamba ameposti kwenye Instagram yake, anasema don't focus on going 0 to 100. Kwamba don't focus on going to 0 to 100. Anasema kwamba focus on going 0 to 10, then 10 to 20, then 20 to 30, and so on and so on until you get to 100. Anasema build sustainable habits through gradual progression.
Okay.
Kwamba build sustainable habit through gradual progression. Ni kitu ambacho kiweza kukiandika kwa wale wenzetu na sisi ambao Kiswahili kidogo
Okay. Wenzako na wewe. Kiswahili ndo kipaumbele kuliko yai.
Kiingereza kimepita kushoto. Kwa Kiswahili hapa Tanasha Donna Oketch anasema kwamba hutakiwi kulenga malengo makubwa kwamba upo zero unataka uende uibuke pap mpaka kwenye 100.
Yaani ulikuwa huna kitu chochote. Yaani huna zero, kama mimi hapa niko zero, lakini nawaza kuwa na gari.
Ila unatamani kujenga gorofa.
Kwa manake tafeli.
Yaani una leo huna buku ya kula leo, lakini unawaza kesho lazima nunue ndinga milioni 25.
Unawaza kupata laki. Una 200 mfukoni, una 100. Kufikia jioni ushafikisha niwe na laki. Niwe na milioni, unaipata pataje hiyo milioni?
Unaipatapataje? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Maanake utakuja uibe bure.
So anasema kwamba inatakiwa ufocus.
Okay.
Unatakiwa ufocus kutoka kwenye zero kwenda kwenye kidogo 10.
Okay, uanzie zero kwenda kwenye 10.
Kwenda kwenye 10. Hiyo 10 uitunze, uitunze, uitunze ije kupatia 20.
20.
20 uitunze, uitunze, uitunze ije kupatia 30.
30.
Then 30, 40, 40, 50, 50, 60 mpaka 100.
Hivyo hivyo mpaka ufikie kwenye ile 100.
Sasa kuna watu ambao wanakata tamaa. Unamkuta mtu labda anapata kimtaji kidogo, anataka kile kimtaji bila hata kuchukua time, bila hata kukikuza, anataka afanye vitu vikubwa aonekane.
Okay. Okay. Ndo anafeli, ndo hata mtu anaingia kwenye biashara anataka aanze kupata faida pale pale.
Mwisho wa siku anafeli Kubwa,
Yaani maanake ameingia kwenye biashara leo pap, anataka yani kesho abadili, yani aonekane.
anataka kesho
Hakuna biashara hivyo. Yaani kwamba umefunga labda kibanda chako, unataka uuze vitu, si mara vipungue, kesho kanunue mzigo mwingine. Ujue kama kuna hayo maisha hauwezi utafika, utakata tamaa mapema. Kwa hiyo unapofungua hata biashara kidogo kidogo, amini kwamba kuna
kidogo kidogo. Bwana, leo nimelala na 500 kama faida, nasema alhamdulillah.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Umeona?
Kesho nalala na buku.
Unashukuru Mungu.
Mwisho wa siku sasa tutaanza kulala milioni.
Ya, ukisema kwamba uanzie kwenye zero uruke mpaka kwenye 100, maanake unatafuta, utaanza kuiba.
Mwisho wa siku B.
Tamaa zitakupeleka sema sasa hiki biashara yeni bora tu niuze niviuze vyote hivi vitu hivi nipela kwa mkupuo nijue cha kufanya kingine. Kwa jitu, kuwa na tabia ya kuridhika na kile kidogo, ila uwe unakiendeleza. Umepata shilingi 2,000, hii 2,000 nikienda kununua kitu fulani hivi nikakiweka humu ndani yani kama ni kwenye biashara sasa, biashara yako hii 2,000 nikiweka nikinunua kitu fulani inaweza ika sound
Kweli.
bidhaa itakayoongeza tena ita hela nyingine zaidi. Kwa ukiwa na tabia ya kutunza hela ndogo na kuiboresha na kuleta kitu kingine, ndo maisha yenyewe. Umeona? Ndo
Ni ujumbe fulani hivi ambao kuelewa mpaka uwe na akili.
Jiongeze mara mbili.
Yani ukikurupuka tu hivi.
Kwamba anamaanisha nini? Unapotea. Lakini ni kwa wale tu watu ambao ni ushauri ambao kwa wale watu ambao tuna tamaa na maendeleo ya kwa haraka.
Kweli.
Tusifike kwa sababu ya tunatamani vitu vikubwa kwa wakati, wakati hatuna kitu chochote. Kwa hiyo vile vitu vikubwa utavipata endapo utaanzia huku na mzizi, hii mizizi utaanzia huku chini kidogo kidogo. Unakuwa unapanda. Unaona taratibu taratibu unawekeza, unapiga hatua hivyo hivyo, unakuwa na tabia ya kutunza vitu. Unaona?
Kweli.
Baadaye utafika mbali zaidi.
Okay. Sasa naona hapa akaja akamalizia kwamba build a sustainable habit through gradual progression, akiwa na maana kwamba jenga tabia endelevu kupitia maendeleo hatua kwa hatua.
Okay.
Usitaki kukurupuka, hatua kwa hatua.
Kwa hatua ndo maisha yalivyo, usikurupuke yani.
Hivi ni kweli eh?
Huwezi.
Manake hata Tanasha angetaka labda alipoachana tu na Diamond akafika nunue jengo nini nini, asingeweza.
Kwa maana yake ndo unasikia kwamba mtaka vyetu kapupa hukosa vyote.
Ukosa vyote. Huu ndo huu msemo unaingia hapo.
Kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu unakuwa unatamani vitu vingi kwa wakati mmoja, na wewe ukijiangalia kabisa huendani na vile vitu vya kuvifanya wakati mmoja. Kwa hiyo inabidi kama unataka ufanikiwe, inabidi ufanye kitu kimoja kimoja kwa hatua ili uweze kufika mbali.
Kwanza.
Lakini ukitaka vyote, unajua mwaka nataka nijitegemee, unajua mwaka nataka nifanye kitu fulani. Sasa vyote kwa wakati unashindwa kutimiza kipi ni kipi nitimize. Kwa kama hata kama ni unaamua kama sasa huu mwaka umeisha 2020 umeisha 21, itakuwa niwe na mipango yangu ambayo itanisaidia mimi kufanyaje kuboresha misingi yangu iliyo bora.
Nakubali.
Kwa hiyo unakuwa unafanya vitu kwa hatua, kwa hatua, mdogo mdogo hivyo, unalizika na kile kitu unachokifanya.
Ndio maana watu unakuta mtu ana plani mwaka 2025 nataka niwe na gari. Amejipa miaka 5.
Miaka 5 mbele kwamba
Sababu anajua hiki kitu ni hatua mdogo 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 mdogo.
kwa sababu nikiangalia hela nayoingiza kwa labda kwa mwaka nakuwa nimepata kama 500,000. Kama kwa mwaka nitakuwa na 500,000 mwakani, hiyo 500,000 nitaweka kwenye mtaji wangu. Mwakani nitakuwa kwa mwaka utakapokuja kuisha nitakuwa na milioni 1. Kwa milioni 1 kwenye mtaji wangu, yani maana yake unakuwa unaongeza. Na unajikuta kwa ndani ya mwaka unaofuata tena unakuwa na milioni, una fedha kama ya milioni 3. Hivyo hivyo. Kwa unajikuta ilikuwa ni hatua, ulianza chini, unaenda kuwa unakuja kuwa na uwezo wa hali ya juu kiuchumi kwa sababu ulikuwa unawekeza. Umeona? Hakuna mtu ambaye, hakuna tajiri ambaye aliamka tu asubuhi na kuamka kesho ana mabegi ya pesa. Umeona? Hao wote hao pia hata matajiri washakula losi kwenye biashara zao, wakafeli, wakaanguka, wakatamani kurudi walikotoka, wakasema hamna, acha tu nipambane. Mpaka sasa wamesimama, wanaendelea na biashara zao, wana hela tunafahamu. Hakuna mtu aliyeanzia kwenye zero akaenda kwenye 100 moja kwa moja.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.